Uchunguzi uliofanywa na ITV katika vituo mbalimbali vya jijini Dar es Salaam umebaini kuwepo kwa bado misururu ya watu wanaokwenda kujiandikisha, ili alikuwa bado ilikuwa zimebaki saa kadhaa kabla ya kufungwa kwa zoezi hilo.
Tunachoomba serikali itoe elimu baadhi ya watu wengine ili waje wajiandikishe. Inaonekana kwamba hawajui umuhimu wa hili swala.
Changamoto ni nyingi tu tulizokutana nazo, na yani inatuia vigumu toka zoezi limeanza, watu wamejitokeza siku ya mwisho. Siku za mwanzoni watu walikuwa si wengi yani. Sasa hivi ndio watu wameongezeka yani wengi, na zoezi hili kwa siku hii ya leo, yani zoezi mwisho wake inakuwa ni saa 9. Kwa hiyo leo kama leo tutafanya zoezi hili mpaka saa 11, wakati si utaratibu wa kazi.
Baadhi ya wasimamizi waliozungumza na kituo hiki wamesema kama serikali itaamua kufunga zoezi hilo kama ilivyotangaza awali, ni bora iweke sehemu maalum ya watu kwenda kujiandikisha, kwa sababu bado wapo wengi ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha, na iongeze kutoa elimu kuhusu umuhimu wa jambo hilo.
Inaonekana kuna watu wengi ambao hawajahamasika na hili zoezi, kwa sababu kuanzia ile siku ya mwisho waliosema iwe mwisho, bado tunazidi kuandikisha watu zaidi ya 200 kila siku, na watu wengi hawana uelewa wa hivi vitambulisho. Wanafikiri vitambulisho hivi ni sawa na vitambulisho vya kupigia kura.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu zoezi hilo lilivyoendeshwa, huku wengine wakisema uelewa umekuwa changamoto kubwa. Uongozi wa NIDA ulipotafutwa kubainisha kama wataongeza muda, umesema utatoa tamko baadaye.
Kwa kweli kwangu mimi linaenda vizuri, maana ile karatasi ya kujiandikishia nilielewa, nimejaza mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana wengine hawawezi kuandika kwenye zile karatasi hadi wanasaidiwa na wasimamizi. Kwa hiyo kwa wengine zoezi hili ni gumu, lakini kwangu mimi ninaona ni rahisi.
Ni moja kati ya vituo vilivyopo katika jiji hili la Dar es Salaam, vituo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho cha taifa, ambapo zoezi hili sasa linafikia tamati. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.